Sisi nikakaa tu tunazungumza swala moja hilo hilo. Wewe umeshafika site? Eh. Umesikia? Wewe shuka bwana, shuka. Eh. Si ndo mpaka mimi niko njiani, nimeita bodaboda hapo nakuja. Nakuja, niko njiani hapa. Wao wameshusha tayari? Usibebe, usibebe, nakuja kwanza. Huyu mwenyewe nimemshusha kwanza hapa. Usibebe mpaka tukubaliane. Uko na vijana wangapi? Uongo huo, uongo huo. Tisa wengi, tisa wengi, punguza watu. Wewe nao watakaongezeka mwe watano tu. Watu 10 wote wa nini? Watano. Kazi watu watano. Jei, acha kujilegeza. Acha kujilegeza. Mbona Kevo ndo nimekuja kuongea naye hapa na minazi kama 10 kwa hela hiyo hiyo. Hey. Hiyo hiyo 50,000. Hey. Hizo tamaa hizo. Ngoja ngoja pikipiki ikifika mimi napanda hapo nakuja. Ngoja nimalizane naye. Vipi mzee?
Asafi bosi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Gudi. Ndio unafika sasa hivi au ushaanza kushusha zingine?
Good good. Mimi nimefika muda mrefu ila ndo nilikuwa na discuss kwanza hapa namna gani ya kupanda panda hapo kukagua.
Kwa hiyo ulikuwa hujaanza hata mmoja?
Ndio nilikuwa naenda hivyo juu.
Ba, nachelewa. Sasa hapo utakuwa uvivu ndugu yangu. Wewe muda wote ulikuwa unafanya nini sasa?
Anachangamkia, yani dakika 0 tu unashusha.
Sawa, sasa jamaa hapa nimezungumza naye, kinachotakiwa ni wewe sasa ushapu wako.
Naam.
Utakavyomaliza kazi haraka ndio hela itakavyoingia.
Ah.
Ehe, na vile vile tulivyoongea ile ile minazi iliyokuwepo kwa 50,000.
Si ulisema 10? Mi 10 chapu.
Kwa 50,000 wewe panda shusha. Ila sasa amesemaje?
Eh.
Zisizagae.
Nini nazi eh?
Zisizagae, ehe. Kama inawezekana panda zishushe, alafu zote zikusanye sehemu moja.
Yaani hilo wewe ondoa shaka mkubwa wangu. Yaani ondoa shaka. Mimi nitakapoziangusha naona. Yaani ninapotupa naona hii hapa imedondokea wapi na nazi zote nazikamilisha kwako wewe.
Zote zinakaa sehemu moja. Zikikaa sehemu moja itakuwa inapendeza kwa sababu itakuwa haileti mkanganyiko, kwa sababu ikiwa sehemu mbalimbali wewe unaweza kufua.
Kufua nipo chapu.
Kufua.
Kufua namaliza. Yaani kama unataka nizifue kabisa, yani nazifua nazi zinakuwa zenyewe kabisa gengeni zina.
Basi zifue zitoe kabisa na maganda.
Ah, wewe si unaenda kuna nipo gengeni?
Zifue zitoe na maganda. Sio hiyo inatosha au?
50. 50 inatosha kwa minazi 10. 50 mbona nashusha chapu?
Na unafua.
Yaani wewe mwenyewe utakubali.
Na unafua.
Na nafua fresh hiyo hiyo 50.
Sawa, basi.
Wewe bla zangu bwana bosi.
Basi hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeisha hapo itakuwa da, takataka unaika wapi?
Takataka.
Sema hapa kuchoma hapa hapa uongo.
Sasa.
Sema basi haina shida. Kuna mtu nitamwambia azichukue hizo. Kuna mtu nitamwambia aje hapo na mkokoteni hapo atazibeba hizo. Utampa 15,000. Utamwambia huo utampa 15,000.
Okay. Sasa si ndo unanikili hapa hapa hiyo nani?
Nini hiyo 35?
Ah, si 50.
50 si ndio hiyo ambayo ya kupanda kwenye minazi, kushusha na kufua, si ndio 50?
50
Sasa si nimesema takataka zile zikakaa hapa, lazima nitamwagiza mtu atakuja kuzichukua hizo taka.
Ah, kuhusu swala la taka wewe usiwaze, yani kikubwa mali.
Hiyo ndo kesi, hiyo ndo kesi isoitaka hiyo. Hiyo ndo kesi, ndio maana nikamwambia kuna mtu nitamwambia anakuja na mkokoteni atachukua takataka zote atajua anapeleka wapi.
Ah. Basi sawa, mimi acha niendelee nayo hii shughuli basi.
15,000 sasa unampa, ina maana inabakia 35, si ndio?
Yaani 35.
Si unampa 15,000 mtu atakaye kuja kuchukua takataka?
Ah, basi haina noma bosi wangu. Mimi basi acha nipande kwanza.
Na wakubeba hapo ndo tukubaliane, wakubeba.
Wakubeba.
Nazo si lazima ziondoke hizi, wakubeba.
Hawakubeba wewe si atanikuta mimi hapa na
Ndio utaongea naye vipi ili nijue?
mimi atanikuta nishafua. Yeye akija anabeba anaondoka zake.
Unampa shilingi ngapi? Hapo ndo tukubaliane. Unaita nini? Unaita mkokoteni huyo huyo atakayetupa maganda ndo aje kubeba, au una mtu wako unamjua atakuja utazipakia kwenye nini kwenye viroba azibebe, kwa sababu lazima zibebwe hizo.
Sasa hizo hapo hizo bosi wangu hizo. Hizo labda anayekuja na mkokoteni kwa sababu mkokoteni ndo zinakaa nyingi. Labda akienda kimwaga uchafu aje azichukue na hizo azilete kabisa.
Ambao unampa shilingi ngapi sasa? Kwa sababu kwenye kubeba taka sisi tunampa 15,000.
Ye. 15,000. Ako kwenye 50 pale tunampa na 15,000 ya kubeba yeye.
Hiyo ya kubeba sasa, si ndio maana nikamwambia wewe unanidai 35. Sasa hapo akija kubeba na hizo nazi tena unakuwa unampa shilingi ngapi? Hapo tunaweza tukaongea naye ukampa hata 10, sio 15 tena. Ukampa hata 10.
Ah, basi sawa.
Kwa hapo nabaki 25 hapo.
Sawa, haina shida.
Hapo 25 inakuwa fresh, ambapo tukilipia kibali shilingi 5,000 inabaki 20. Hiyo inakuwa utawala hiyo. Hapo si fresh. Kama haiwezekani basi tuangalie jinsi ya kufanya. Kama haiwezekani basi tuangalie jinsi ya kufanya.
Lakini haiwezekani wapi? Haiwezekani wapi bosi wangu? Mbona hii kazi mbona ipo? Chapu tu. Hii yani swala.
Kwa hapo 20 inakuwa fresh.
20 fresh, yani kilo safi.
Hapo basi hilo inakuwa hatupingani. Basi kama hivyo inakuwa sawa. Mimi ngoja nipatishe zangu juu hivi. Mimi napatisha zangu juu hivi. Sasa kwenye 20 sasa, kwa sababu ya akija si ndo atakupa wewe keshi.
Yaani akija yeye ananipa mimi keshi. Hela anakuja na wewe.
Au hapa ndo nimejisahau. Hapa ndo nimejisahau. Yule jamaa aliniambia atanitumia. Unaona sasa nitaka niondoke hivi nimesahau hivi namba yako nayo. Yule anasema atanitumia. Ngoja niangalie kama namba yako nayo ili nikutumie kabisa. Je, nishajisahau kabisa.
Uje minazi 10 kwangu mimi sio shida.
Ndio. Na wewe si mtu wa chapu?
Yaani kwa muda yani muda unaoenda wewe huko kufanya mambo yako kishapa hizi si unapeleka sokoni.
Wewe uko kama mkomavu bwana. Wewe uko kama mkomavu, wewe mtu wa chapu sana.
Niko chapu sana. Ujue nazi za sokoni zinabidi zianguliwe chapu, zifuliwe chapu kwa sababu 390.
390. Namba yako mwisho ndo 390, si ndio?
Hiyo hiyo.
Joka nimesave hapa, nimesave Joka. Afu ziko mbili, moja 670, nyingine 390. Nimesave Joka. Basi sawa, mimi hapa nitakutumia shilingi 7,000.
Madafu
Nitakutumia shilingi 7,000. Afu
7,000.
nitakutumia 7,000.
Hapo tutakuwa tushawalipa kubeba na kila kitu na uchafu nini yote.
Silikuwa 50. 15,000 anayekuja kubeba uchafu, 10,000 anayekuja kubeba nazi, inabaki 25.
Naam. Naam. 25.
25 tunawapa watu wa eneo. Inabaki 20. 20 hapo wewe nakutumia 7,000. Mimi nazuia 13,000 cha udalali. Mimi sio natafuta mchongo.
Yaani umesikia bosi wangu, wewe ondoa shida kabisa.
Ndio.
Mimi kazi naifanya, nishasema nafanya kazi, nafanya kazi. Mimi naangua, we fanya utakavyofanya. Hiyo hela kama unanitumia namba yangu ndio hiyo hiyo.
Basi mimi nitakutumia.
Jina linatokea Kevo Joka.
Mimi nitakutumia.
Mimi acha niendelee na hii kazi.
Sasa umesikia?
Naam.
Umesikia? Kwenye hiyo 7,000 hiyo. Kwenye 7,000 hapo kuna yule nani yule nani yule jamaa yule wanamuita nani yule uledi yule mrefu hivi. Utampa 2,000 pale.
Yaani kwenye 7,000 tena nimsaidie.
Utampa 2,000, utampa 2,000 yule. Utampa 2,000. Kwa sababu yule dogo yule, yule dogo anajua makalala anaweka wapi, utampa 2,000.
Kwa hapo unakuwa unatuma 7,000 nikitoa ile na makato yake.
Pale 7,000 sio anakata buku, 7,000 anakata buku.
Yeye ni mpe 2,000.
Anakata buku unatoa 6,000, 6,000 ukimpa yule 2,000 unabaki na 4,000, sio mbaya. 4,000 tuishi hapo. Kevo. 4,000 tuishi hapo. 4,000 si utawala hapo. 4,000 nyingi. 4,000 nyingi. Dola ngapi hapo mwanangu hapo? Hapo inakuwa kama dola 4. Dola 4, dola 2. Kevo. Joka. Motherfucker. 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 Joka.